Kwa majina ni Honorable Nuru Okanga.
Umeenda?
3 minutes.
Honorable Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA elected 2027 kwa ward, Kholera Ward.
Ha? Haya, sawa.
Mr. Speaker, naingia kwa mada, natangulia na hii mada ya Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Wachiuri Wajackoyah. And Mr. Speaker, inafaa ujue ya kwamba 2027 Ruto ako na kura moja, mimi Nuru Okanga niko na kura moja, mwingine hapa ako na kura moja na mwingine na mwingine. Mr. Speaker, nataka nikuambie in 2027 kura ambayo inakuja, nyinyi pigeni tu mdomo hapa mkisema, oh, Ruto anaenda mpaka 2032, oh, hakuna mtu anatoa Ruto, oh, nani alijua? Ni nani alijua ya kwamba Raila Odinga anaweza sema Kibaki tosha, Kibaki aondoe uongozi, Kibaki aondoe uongozi wa Moi, na ilikuwa na deep state. Nani alijua? Mr. Speaker, ile maisha tunakaa saa hii, ile maisha ya saa hii tukiongea sasa, maisha yenye vijana wako saa hii na wamama na wasichana wale wasome wako na degree, wako na master, wako na PhD, wako na diploma, hawana kazi. Kitu ya kwanza, Mr. Speaker, hatutapiga kura kwa sababu Raila Odinga ameungana na Ruto. Hiyo ndio kitu inafaa ujue. Point number 2. Point number 3, hatupigi kura kwa sababu Ruto amesaidia Raila akaenda AU. Hiyo ni benefit yao huko. Hiyo ni benefit yao huko kwa nyumba yao. Raila akienda AU ataandika watu wangapi kwa hii bunge? Kama amepatiwa mkate na hajaleta kwa hii bunge, lazima tuongee ukweli. Na mimi sipingi, namwambia ukweli. Bunge la Mwananchi limesimama na Raila Odinga vya kutosha for long. Si tafadhali. Hiyo sio tafadhali, na haturequest mtu na hatubembelezi.
Swali, Mr. Speaker.
Sawa, point of order 1, 2.
Swali.
Don't ask me any question.
Order, order. Order, order, order. Order, order,
When you are speaking me, I'm very keep quiet.
Mr. Speaker, niko na swali.
Listen.
Order, order,
When I'm talking, listen.
Mr.
order, order,
Mr.
Speaker, niko na swali Mr.
Speaker, don't take any question.
order. Order, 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 order.
Can you give me a time here to explain?
Mr. Speaker, niko na swali.
Nitakuongeza masaa. Nitakuongeza masaa.
Okay, continue.
Swali.
Hatujakuongeza. A point of order number 1 kwa Nuru nani Omosh, alafu malizie hiyo point of order.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member, nimesikia Raila Amolo Odinga hakuna kitu na bunge la nchi ya Karani. I think mimi ndio sijakuwa kwa hii bunge. I think juzi member mwenye ana kwa floor hii alisema vizuri mwenye alimpea 80,000 ni Raila Amolo Odinga.
Ni Raila.
So mimi najiuliza anasemaje Raila Amolo Odinga kuna kitamsaidia nayo na Raila Amolo Odinga anampea 80,000. Atuambie kitamaungie ODM. Hakuna kitu yote yenye Raila Amolo Odinga asampea. Hiyo ni swali yangu.
Sawa. Point of order number 2.
Okay. Swali ya pili niko nayo.
Yes.
Nuru, nasema hakuna kitu yoyote Raila Amolo Odinga amewahi leta kwa ground. Kuna watu wenye wako na macertificate hapa, Raila Amolo Odinga hajawahi waandika kazi.
Sauti, sauti.
Sasa mimi nataka kuwauliza wangapi wameenda kwa ofisi ya Raila Amolo Odinga wakakosa kazi?
Mr. Speaker, nitaanza na swali Omosh.
Sawa. Yes. Order, order, order.
Ni swali mzuri sana.
Order.
Ni swali mzuri sana. Mimi kama Nuru Okanga nimeanza kusema sipingi Raila Odinga. Kitu ya kwanza nimesema na nitarudia ya kwamba hii bunge la mwananchi, personally mimi Raila Odinga ashainipea pesa mingi kando na hiyo 80,000 nakubali nayo.
Jawahi sema.
Mimi peke yangu nimesema, mimi peke yangu. Baba alinitumia pesa kwa magonjwa ya mtoto yangu, nilishukuru. Nimesema wakati amekimbiza ng'ombe akashika, vijana wengi wamesoma, mimi sijasoma. Naongea behind wananchi, siongei behind mimi. Mimi naongea behind wananchi, behind wananchi ndio mimi naongea, kwa sababu ya wananchi, kwa sababu ya wananchi.
Mr. Speaker, sio behind.
Wanda, nyamaza niongee.
Order, order, order.
Wewe ukiongea, ukiongeleshwa unanyesha. Kwani wewe unanyesha?
Oya, oya, order. Order, order, order.
Mr. Speaker, Mr.
Order, order.
Speaker, hawa wananchi wote hawawezi ongea, lazima tukuwe na mtetezi wao.
Kuwa na order,
Na ni wewe.
Ndio nimesema kama baba Raila Odinga, kiongozi wetu ambaye tunapenda, wakati ameingia kwa coalition na Ruto, Angesema bunge la mwananchi, kuna watu wamesoma, waweke kwa kanjo, hata wafagie barabara.
Ama ma PS, ma PS.
Ako na uwezo, si ati hana, ako na uwezo.
You are very bwana.
Wameshafoli watu kutoka kwa pale kwa city walikupelekwa kwa kazi zingine. Yaani mtu unatolewa kazi unaweka kwa kazi nyingine. Kwani hapa hakuna watu wako na degree wanaweza fanya hiyo kazi?
Tuko. Hadi mamasta bwana.
Hakuna watu, hadi mamasta wako.
You are right bwana.
Memba ameuliza ati ni watu wangapi wameenda kwa ofisi ya Raila wamekosa kazi kwa hii bunge ya Jacaranda. Watu wameenda na ni wengi, na watu wananiambianga wanaenda huko, Sifuna anafunga ofisi, wanasema Sifuna yuko na ako ndani.
Tumeenda. Ilikuwa kwanza.
Kuna evidence.
Bwana, mimi nakujibu swali, don't be a stupid. So Mr. Speaker,